Alikiba.
Mbona kama Alikiba?
Yep.
Yo.
Tatizo lako alikumba, ni binadamu angekumba Mungu wewe zingelipotea tena sana, ningeomba niweze kupona we wangu moja kwa moja hela.
Ladies and gentlemen, kwa mara nyingine tena, this time tumepata bahati ya kumeet na mshiriki ambaye ameshiriki kwenye Bongo Star Search 2019, Alikiba. Bana, kwa mara ya kwanza tumepata kuona kwenye stage ukiperform wimbo wa Alikiba. Kwanza mambo vipi?
Poa poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Bana, hongera sana mzee, umepiga vitu kama vya Kiba kabisa yani.
Ye baba.
Tupe kidogo kwanza mistari inasema.
Mwezi nilikuona, sijui nilikuona na nani, ila kwani najitahidi niwe na wewe yawe, kama ni ujanja mwenyewe unajua mimi sina. Vololo vololo vololo, zile porojo zinazima
Yeba.
baba, yeah.
Kuna kitu kimoja kina trend kwenye mitandao kwa sasa. Kati ya wewe na washiriki zako, kati ya wewe na washiriki wenzako kadhaa ambao watu wengi wanasema kwenye mitandao kwamba mmeperform vizuri, lakini pia na nyinyi ndio mmeongoza kwa kutolewa nje kwenye mashindano ya BSS 2019. Ili kwa kweli umelipokeaje? Na by the way, kabla kwenda huko, turudi tu kwanza mapokezi ya video zako zinazosambaa kwenye mitandao. Wewe umepokeleaje ili tukio ambalo watu wengi wamejaribu kupost kwenye peji zao za Instagram?
Da, jambo la kwanza naweza kusema namshukuru Mungu. Hakuna kitu kizuri kumwendekeza Mungu, yani kumweka Mungu mbele. Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Na naweza kusema kwa kuingia BSS ni kuna mtu fulani ndo alionishawishi mpaka kuingia BSS, ni anaitwa Muga Cherere, anakaa Kigamboni, kwa sababu mimi ni mkazi wa Zanzibar. Nimetoka Zanzibar nimeenda Dar es Salaam, na siku hizi nipo sana Dar es Salaam kwa sababu ya mambo yangu haya ya sanaa. Yaani huyo mtu ambaye alionishawishi mpaka kuingia pale aliniambia una kitu bila mwenyewe kutokujua. Tukakaa chini tukaongea, tukasema asante sana mpaka kwa kunifumbua akili. Tukaenda kuenda, bahati nzuri mapokezi yalikuwa mazuri sana, alhamdulillah, nashukuru, sivyo nilivyotegemea. Interview nilifanya nyingi sana tofauti, na si asilimia nyingi watu wameziona. Nikafanya interview nyingine na Bongo Star Search, postiwa, comment zikawa nzuri. Nashukuru pia kwa mapokezi mazuri. Na pia naweza kusema mpaka kuweza kuingia mpaka majaji kutamka yes wote. Unajua katika maisha hamna kitu kizuri, yani inamaanisha usikate tamaa, jitambue una nini. Kipaji chako ndo ambacho ndio kitakufanya wewe utoke kimaisha. Nashukuru kipaji changu mimi kimenifanya raundi ya kwanza kupita.
Pia tumepata kuona kwamba wewe na washiriki wenzako kadhaa mmetupwa nje ya mashindano. Sababu ni kitu gani?
Da, naweza kusema Mwenyezi Mungu ndo amepanga tufikie pale.
Haujakuumiza kitu chochote baadhi ya watu kuona kwamba kwenye mitandao watu wanakuappreciate na kusema ya kuwa ungestahili kuendelea kubakia kwenye michuano, lakini pia wao majaji wamekutoa? Hii kwa kweli haijakukata na imekuumiza kiasi gani?
Hiyo lazima umie, kwa sababu ukipita raundi ya kwanza unamshukuru Mwenyezi Mungu. Ukipita raundi ya pili nashukuru mpaka kufika top 20, kuja kutoka pale ni hatua kubwa sana. Yaani namshukuru Mungu mpaka kufikia pale. Na pia naweza kusema kwamba hakuna kitu kizuri, narejea tena, kufanya kitu kwa kujiamini. Sababu mimi nimefanya kitu kwa kujiamini mpaka majaji kutamka yes, ujue ni kitu kimoja ambacho yani kimenifanya mimi hapa niwe na furaha. Kutoka kwangu mimi pia isiwe sababu kama ndo nimetoka kwamba ndo sijui, no. Najua na sijisifu kama najua kwamba direct ya no, ni majaji wameniambia mwenyewe najua. Na mie ni mtu ambaye sipendi kulewa sifa kubwa, nitaanza bidii zangu kufanya kazi na kujituma, baadaye Tanzania wazidi kunielewa zaidi.
BSS imekujenga kiasi gani baada ya kushiriki na kufikia hapo ulipofika?
Ni hatua kubwa sana kwa sababu ni kipindi ambacho kinatizama na Watanzania na kinatizama na watu kutoka nje ya nchi, watu tofauti.
Wanatizama hichi kipindi na pia kimejengea vitu vingi sana. Nashukuru kila mtu, yani inamaanisha kila, kwa sababu sio sisi ni watu wa mitandao. Alafu isitoshe pia nimekumbuka, yani nikiingia Insta sana, na napenda sana kuitumia Insta na YouTube. Kila nikiingia naona watu wananipa hongera na naikuta clips yangu watu wengi, asilimia nyingi sana wameipost. Lakini mimi kwa bahati nzuri nashukuru Mwenyezi Mungu, yani nimepokea vizuri na nahisi furaha kwa sababu naonyeshwa upendo ambao mimi mwenyewe sijategemea na kufikiria kama nitakuja kufikia hivyo watu kuja kunipost.
Kwa mtazamo wako, BSS 2019 wamekutendea haki
Sema amenitendea haki
bila kinyongo?
bila kinyongo, kwa sababu hatua niliyoifikia sio poa, kwa sababu nikitizama yani nilivyojua kwamba amenitendea haki, mimi niliingia kwa Dar es Salaam. Dar es Salaam na tulikuwa watu nafika 1000 na kitu kama sikosei. Wasanii tuko wengi sana na mashallah tunajua kuimba na tunaweza. Lakini kwa bahati nzuri na bahati mbaya, katika watu wa 1000 hao walitakiwa watu 15. 15 waingie kwa kushindanishwa yani na watu wa mikoani. Nashukuru Mwenyezi Mungu mimi nimepita, alhamdulillah. Ni hatua kubwa naweza kusema sasa, nawashukuru sana kwa hilo.
BSS ni platform kubwa ambayo wasanii wengi wachanga ambao wasiopata nafasi ya kuonekana ni time yao wao kuonesha vipaji vyao. Kwako wewe ilikuwa ni mmoja wa wale ambao wenye vipaji vyao vitambulike kwa jamii kupitia platform hiyo ya BSS. So kwako wewe imekujenga kiasi gani? Au la, baada tu ya kutolewa kwenye mashindano unasema kwamba tena basi tena ina maana kwamba huwezi kuimba, imekukata ama inakujenga ama inakuwaje?
Kufeli BSS sio kama nimefeli kimaisha, no. Ila kubwa kinachotakiwa nisilewe sifa, nifanye kitu kizuri watu wapende.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.